Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM na nashukuru Mungu kwamba ametulinda na kutuwezesha kufika umbali tumefika. Karibu tuenende kwa pamoja kwenye himizo letu kwa sasa, ambapo basi tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Nakumbuka hapo jana tulikuwa tunasemezana kuhusiana kwamba God is not yet done with you. Kuna mambo ambayo unaweza ukapitia maishani ukadhani kwamba mambo yamefika mwisho, ni kana kwamba Mungu amekusahau, ni kana kwamba wewe you are a mistake kuzaliwa, hata kama ni kupitia kwa kitendo cha unajisi, hata kama ulizaliwa nje ya ndoa. God is not yet done with you. He has a good plan for you. Kama Mungu hangetaka ukue duniani, kama hangekuwa na mpango na wewe, basi hungalikuwa hai hata siku hii ya leo. Kwa hivyo mshukuru Mungu maana amekupa nafasi, ungali uko hai kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo basi usikate tamaa in everything, usikate tamaa. Mengi zaidi, enda pale kwenye mtandao, ukirudi tu hapa chini ya video hii, of course make sure umesubscribe, lakini kabla pale tafuta tu kwenye YouTube. Tulianza last week msururo huu tukiongea kuhusiana na maisha ya Yusufu. Kwa hiyo basi enda pale utapata kwa kirefu zaidi. Na kando na hayo, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Ukitaka basi tusemezane pale, nambari yangu ya simu ni 0722 24 3 samahani 24 39 49. Nirudie tena 0722 24 39 49. Kwa hivyo basi usikose pale, tupate kuenenda kwa pamoja, itakuwa vema zaidi. Niruhusu tuendeleze, nilikwambia jana kwamba tutaendeleza hii leo. Kwa hivyo basi asubuhi ya leo niruhusu tupate kuendeleza kwa pamoja. Na leo nataka turukaruke kwa ajili ya muda, nataka kuna jambo ambalo nataka tujifunze na tarukaruka kidogo katika sura hii 41 tu, Genesis chapter 41. Niruhusu tusome mstari wa kwanza na wa pili, alafu tavuka mpaka mstari wa 8, alafu tuvuke mpaka mstari wa 39 hadi 41, tumalizie pale. Kwa hiyo basi iwapo unaweza soma hiyo chapter yote the better, lakini basi kwa sasa kwa ajili ya muda niruhusu nifanye hivyo. Biblia inasema hivi, Genesis chapter 41 verse 1 and 2. Baada ya miaka miwili mizima, Farao aliota ndoto. Alijikuta amesimama kando ya mto Nili, akaona ng'ombe 7 wazuri na wanono wakitoka mtoni na kula nyasi. Naam, akapata kuendelea pale. Kumbuka wale wanono wakonde wakakula wanono, akashindwa what happened. Naam, utapata kuendeleza hiyo ndoto. Tuvuke mpaka mstari wa 8. Biblia inasema hivi verse 8 kwamba verse 8, kulipokuwa asubuhi, Farao akiwa na wasiwasi sana, aliwaita wachawi wote wa Misri na wenye hekima, akawaambia ndoto zake, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kumtafsiria hiyo ndoto. Ameota ndoto, lakini kwa wachawi wote na wenye hekima hakuna mtu hata mmoja angemtafsiria hiyo ndoto. Naam, tuvuke mpaka verse 39 to 41. Biblia inasema kwamba kisha akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufunulia haya yote, hakuna mtu mwingine mwenye busara na hekima kama wewe. Wewe ndiwe utakayesimamia nchi yangu na watu wangu wote watakuwa chini ya amri yako. Mimi tu ndiye mkuu kuliko wewe, kwa kuwa nakalia kiti cha kifalme. Basi sasa nakuteua rasmi kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri. Yani akachaguliwa kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri. Naamini kwamba hata yule mke wa Potifa ambaye basi alifika mahali akataka afungwe, akamsingizia uongo, alikuwa chini yake, maana huyu ndiye alikuwa namba 2 kutoka kwa Fero. Kwa hiyo basi hata yule ambaye alimsingizia akafanya awekwe jela, alikuwa namba, alikuwa yani ako nyuma chini yake. Yani kuna vitu angefanya pasipo yeye kutoa amri. Kwa hivyo napoangalia pale namuona huyu ambaye ni Yusufu amefika mahala ambapo Fero ameota ndoto, ameenda kwa watu ambao anajua wote. Ikabidi yule ambaye Yusufu alitafsiria ndoto yake kitambo akakumbuka, na alipokumbuka akaambia Fero kuna mmoja hivi, na Yusufu akaweza kutafsiri hiyo ndoto, of course kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na napoangalia pale naanza kutambua hivi, wakati umefika mahali umeonewa sana, wakati umefika mahali umefinyiliwa chini sana, Mungu ana mbinu yake ya kuinua walioonewa, kuinua walio chini, kuinua waliodharauliwa. God has his own way ya kuinua waliodharauliwa. You know, one of the ways ambazo Mungu hutumia kuinua waliodharauliwa, kuna kitu ana deposit ndani ya yule mtu ambacho basi there are people who can't, yani who can't do it the same way anafanya. Kuna kitu kivipi? Mungu anaweza akaweka ndani ya mtu, kwa mfano, Mungu anaweza weka Ladha fulani ya upishi kwa mikono ya mtu ambaye mwaona huyu mtu hakufaulu masomoni, huyu mtu hajatoka kwa familia tajiri, lakini kuna vile ameweka ka test fulani kwa mikono yake, akipika chakula, akikaanga kama yai, akaange stew ya nyama, yani akipika unasikia ikiwa na utamu fulani mpaka uelewi. Ni Mungu anaiweka pale virutubishi fulani tu, mpaka akipika kuna utamu fulani unashindwa, huyu mbona tumepika sote ingredient the same, lakini chakula chake kina taste kitamu sana. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anaweka ndani mwake ili kuweza kuinua waliodharauliwa wako pale chini. Unajua Mungu anaweza akachukua mjakazi, ni mjakazi tu pale nyumbani, hata hajasoma, hata hakuwahi enda shule, lakini akipika mnasikia kumfuta kazi, anafika pale anasema nataka mniongeze salary. Yaani unaangalia ukifikiria aende, unakumbuka vile ambavyo wanapika, mnasema hapana, wacha baki, mnamuongeza salary. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani mwake ambacho ni so unique. Kuna mtu ambaye akijenga nyumba, yani watu wanajenga nyumba wengi tu, lakini yeye akijenga nyumba unapata kwamba inatoka na glory fulani tu. Ni kitu ambacho Mungu anaweka ndani mwake. Mungu anasababisha hali ambapo suluhisho ni huyo mtu tu. Anasababisha kitu ambacho mkitaka kutulizwa, basi suluhisho ni huyo mtu pekee. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza hivi. Yusufu, unajua alikuwa amedharauliwa, alikuwa maisha amefika mahali hata mwenyewe ame give up, ametafsiria mtu ndoto akamwambia nikumbuke, huyo mtu akamsahau. Mtu ambaye angemkumbuka tu baada ya kuinuliwa, umeenda pale umkumbuke, akamsahau na akasahaulika. Lakini Mungu akasababisha the right person, Pharaoh akaota ndoto. Na alipoota ndoto akajaribu suluhisho zingine zote zikakataa, ikabaki ni huyo pekee. Do you know, in that company you are in, hiyo kampuni ambayo uko ndani mwake unafanya kazi, umedharauliwa vya kutosha, umeonekana wewe ndio makaratasi yako ndio ya chini, wewe ndio salari yako ndio ya chini, wewe ndio unafanya kazi inakaa ya ovyo, wewe ndio unadharauliwa na wote, wanasema you are good for nothing. Lakini kuna kitu tu, suluhisho fulani tu Mungu ameweka ndani mwako na hiyo kampuni, mpaka wakifika mahali wakitaka kufuta kazi wanagundua itakosa hii. Kuna kitu tu Mungu ameweka ndani mwako ambapo suluhisho la hiyo kampuni ni wewe tu. Na siku ili uringe, na nikujuze kutahadharisha mapema, Mungu hajaweka hicho kitu ndani mwako ndio uringe. Amekiweka ndio kuwe suluhisho, ndiposa aweze kukuinua juu, ndiposa aweze kuketisha na wafalme, ndiposa aweze kuweka mahala ambapo anafaa. Usifike mahali ukaanza kujivuna na kujiringia kitu ambacho Mungu amekupa hata hujui kilikujaje. Utukufu umrudie Mungu. Lakini kile ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo ni kwamba ni vile tu Mungu anainua watu walio wake, watu ambao wamedharauliwa. Sijui ni mmoja wa watu ambao wamedharauliwa, sijui ni mmoja ambaye uko pale chini unatamani kuinuka, lakini umekaa kwa level moja muda mrefu. Sijui ni mmoja wale ambao hata kwa familia ulikozaliwa wamekudharau kwa sababu wanaona you're good for nothing, in quotes. They don't say it, but action speaks louder. Kwa hivyo wanaonyesha kwamba wanaona ni kama hata wakati mwingine wakifanya maamuzi ya kifamilia hawakuhitaji, kwa sababu you will contribute nothing of importance. Wewe uko tu pale kama mzigo, wanaona hutawasaidia. Kwa hivyo Mungu anasababisha. Na vile vile pia unaweza ukawa mahali ambapo kunatokea kitu kishida fulani, hata kwa nchi. Hata kwa nchi kunaweza kutokea kishida fulani, kikali fulani ambacho basi wanahangaika wanahangaika kote kokote, lakini suluhisho ni wewe tu. Mungu amekupa suluhisho, ndiposa basi aweze kukuinua, akutoe pale chini ambapo unaketi, pale ambapo uko pale chini, akuinua ketishe na wafalme, akuinua ketishe na wale ambao basi the who is who in the society, kupitia kitu ambacho ameweka ndani mwako. Kinaweza kawa ni kipawa, kinaweza kawa ni kipawa, inaweza kawa chochote kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Ameweka pale na kusudi. Kwa hivyo inaweza kawa ni kipawa, inaweza kawa ni taaluma fulani, inaweza kawa ni hali fulani tu, kitu fulani tu. Nimeguzia upishi, nimeguzia, inaweza kuwa ni mpira, unajua kucheza mpira. Yaani inaweza kuwa chochote kile Mungu ameweka ndani mwako. Wacha kikatumike kwa ajili ya wema wako. Ombi langu asubuhi ya leo kwamba Bwana akageuze maisha yako, akabadilishe chochote, akatumie kila ameweka ndani mwako, akakiweke wazi, kikapate kutumika. Nawe unapotumika, unapoinuliwa, usipandishe kiburi. Mtumikie Bwana, nyenyekea, rudisha utukufu kwake Yesu, maana ni yeye tu. Lakini najua kuna kitu amekusudia na anaenda kuinua. Usikate tamaa. Vile Mungu anainua walio wake, Kwa njia za kiajabu tu, lakini ni yeye pekee anayejua. Wacha akutende wema popote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nashukuru sana. Mungu akutende wema. Nusu tufike pale, tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ukitaka tuombe kwa pamoja, unaweza nipigia simu kwa nambari 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza semezana nami pale ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Naweza pia hakikisha kwamba hujatoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, kuna alama ya kengele iko hapo kando. Kwa hivyo na click neno subscribe in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Bila shaka hii inatusaidia wakati tunapoenda live ama tukiupload chochote unakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail ambayo umetupatia. Alafu kando na hayo, copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na nakujuza asubuhi ya leo kwamba hivyo ndivyo Mungu huinua walio wake kutoka mavumbini. Sijui ni mmoja ambaye uko pale chini, Mungu akakuinue pia nawe kwa jina la Yesu Kristo. Victor Mandala kwenye Himizo, nawapenda sana. Subscribe, eh? Bye bye.